Pekee tuhamasishe vijana sana, lakini kipekee tuwape nafasi za uongozi. Rais namuona karibia asilimia 60-70 ya uteuzi wake ni vijana. Sasa sisi tukiwa tunawadharau, anaenda upande wa pili, hawana kura za maoni, hawana gozigozi, wana mwenyekiti mmoja tu, hawana vikao, anaambiwa wewe ndio mgombea wa kata, na kwa kuwa yupo vijana wamekubali, ana ushawishi, anawapiga. Asubuhi tu anawapiga. Nyinyi mmemdharau. Na kwa nini mnadharau vijana? Wakati mwingine ni wewe bwana, tusubiri tu nani utushauri. Tunataka tukimbie. Na vijana wale wenye sifa, sio kila kijana tu. Na hapo wengine wazee wengine pia wakawa vijana sababu ya matendo. Wasichana na wavulana tunawahitaji sana, ndio kundi kubwa la wapiga kura.
Swala la vijana halina excuse. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kumkata kijana kule juu, kama kagombania ubunge, kagombania udiwani sana, wa mwisho kabisa. Hakuna hiyo, kwa sababu shida hiyo tunaifanya wenzetu wanampokea dakika moja na anakuwa mgombea. Nyinyi mnabaki na malongolongo yenu hayo ya nani, kulogana logana na nini, lakini hao mkimtema kidogo akienda kule hakuna kura za maoni, hakuna nini, watu wanapambana na nyinyi, mnapigwa asubuhi. Ndio maana tunawasihi sana vijana, vijana mwape nafasi. Hapo tunasema vijana wenye maadili, wenye elimu yao, wenye uwezo wao. Hatusemi tu tuokote okote bila mizari tu, hakuna maana hiyo.